Haleluya. Biblia au somo letu siku ya leo linasema hivi: nani apewe Roho Mtakatifu? Nani apewe Roho Mtakatifu? Unajua mara nyingi tunajifunza habari za Roho Mtakatifu, habari za kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nani ajazwe Roho Mtakatifu? Nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye anatakiwa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa namna gani? Naomba unisomee Biblia katika Matendo sura ya 8 mstari ule wa 21. Naomba nisomee neno la Mungu, au anzia hapo juu, anzia hapo juu kidogo. Ngoja kama kuna mtu anaweza akasoma haraka. Ngoja tuangalie hapo kitabu cha Matendo sura ile ya 8 mstari ule wa 21 ni mstari ambao nitausema sana, lakini nataka uanzie eneo fulani. Mstari wa 20 ngapi? 21. Lakini mstari ule wa 14, Biblia inasema hivi: na mitume walioko Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka akawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 18, hata Simoni alipoona kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwawekea mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umezania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Mstari wa 21 ndio tutakaozungumzia, lakini tunaona hivi, Biblia inasema Samaria walipompokea Yesu, wakampokea Kristo Yesu, Biblia inasema wakabatizwa kwa ubatizo wa Bwana Yesu. Lakini walipobatizwa walikuwa bado hawajampokea Roho Mtakatifu. Walibatizwa kwa maji mengi kama mimi nilivyobatizwa, kama wewe ulivyobatizwa na maji mengi. Biblia inasema pamoja na kwamba walibatizwa, lakini bado walikuwa hawajampokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba katika mji wa Samaria alikuwepo mtu mmoja mchawi, na yule mchawi alikuwa anafanya miujiza katika ule mji. Biblia inasema siku ilipofika, Biblia inasema alipoona wakina Petro na Yohana walipoliombea kanisa la Samaria, watu wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akasema kwamba ninaomba karama hii niipokee, naomba ninunue karama hii. Biblia inasema wakina Petro wakamwambia kwamba hii hainunuliwi kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa 21, ule mstari wa 21, mstari wa 20 anasema Petro akasema, lakini akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa Umezania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Ni kwako moyo sio mnyofu mbele za Mungu. Yule bwana alikuwa na pesa, akaomba na yeye anunue hiyo karama. Akaambiwa hiyo pesa yako haina maana yoyote, wala huna fungu lolote, kwa sababu karama hii hainunuliwi kwa fedha isipokuwa unyofu wa moyo. Kwa neno la Mungu linatuambia kwamba ili kwamba ujazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kwamba upewe Roho Mtakatifu, ni lazima moyo wako uwe mnyoofu. Sio kama unanielewa vizuri? Yaani moyo wako uwe mnyoofu, moyo wako uwe safi, Roho Mtakatifu anakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa vizuri? Sio kama unanielewa vizuri? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wasio wanyoofu wa moyo hawana sehemu katika karama ya Roho Mtakatifu. Kwamba mtu ambaye moyo wake si mnyoofu hana sehemu yoyote katika karama ya Roho Mtakatifu, hauwezi kupokea. Unaweza kumpokea kweli, tutanena na mimi, lakini tunachohitaji ni matendo. Bwana asifiwe sana. Nilisema wakati mmoja, mama mmoja wameokoka, wako kanisani, huwa anasema kila mara, anadundwa mangumi alafu ananena kwa lugha. Sasa lugha ni kama kitu, ni kama kuchezea. Sasa sema hawa watu wa namna gani? Nenda kanisani hivyo hivyo. Biblia inasema Roho Mtakatifu anakuja kwa watu wenye mioyo safi, mioyo minyoofu. Ndio maana kina Petro anamwambia kwamba huna fungu lolote katika karama hii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia Biblia inasema, naomba mtu mmoja nisomee Yohana sura ya 14 mstari wa 17. Kama unaweza kufungua haraka, naenda haraka kidogo, nataka tujaze. Tutajaza sio muda mrefu. Ndio maana nimwambia nakula muda, lakini ninajua ninachokifanya.
Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba watampokea Roho Mtakatifu. Lakini anasema huyo Roho Mtakatifu mtu wa duniani hawezi kumpokea. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtu ambaye ana tabia za kidunia, anachanganya Yesu na mambo ya ulimwengu huu, hawezi kuwa na sehemu katika karama ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Najua unanielewa vizuri kwamba mtu ambaye anachanganya changanya, ana michanganyo, hawezi kumpokea, hata kama amebatizwa na maji mengi, hata kama umebatizwa na ubatizo kama ulivyobatizwa Samaria, lakini kama una michanganyo, Roho Mtakatifu haiwezi kuwa ni sehemu, karama ya Roho Mtakatifu haitaweza kuwa ni sehemu ya maisha yako. Haleluya. Biblia inasema mtu anayefuata dunia hii hawezi kabisa kumpokea. Kanisa linaloacha kweli, Roho Mtakatifu hawezi kuwa msaidizi wao, maana yeye ni msaidizi kwa wale tu, na hawezi kuwa msaidizi kwa watu ambao wasiojali, wasiosimama katika kweli. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kabisa kwa wale, yeye anakuja kwa wale wanayejitoa, kwa watu wanayejitoa nusunusu katika kweli ya Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kuwa ndani yao wala hawezi kuwa sehemu yao. Maana yake ni kwamba umejitoa kuokoka sawa, Umebatizwa kwa maji mengi sawa, lakini maisha yako ya kiroho yako nusunusu. Yaani hausimami katika kweli, hauendi katika kweli ya neno la Mungu. Biblia inasema kwamba sehemu ya Roho Mtakatifu kwako haipo. Sio kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni kwa wale tu wanaomwabudu Mungu, wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli, kama vile Yesu alivyowaambia Wasamaria kwamba saa imefika na saa hiyo ni ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, wamesimama kwenye kweli ya Mungu, Roho Mtakatifu ni sehemu yao. Ndio maana nikwambia leo tunaenda kujaa, sio muda mrefu tunajaa. Nakwambia sina neno kama wakati mwingine mchungaji anachukua muda mrefu. Leo dakika chache tunataka kujaa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, naomba nifungulie sura ya Yohana 7:37 mstari wa 37 mpaka 39.
Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Ndio. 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 Ndio.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Ndio. Amina.
Na
Tatoka ndani yake.
39.
Acha tu hapo, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu mwenyewe anasemaje? Anasema nini? Hebu rudia tena. Jamani, chukueni Biblia.
Biblia inasema Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Ndio.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu anasema mtu aniaminie mimi na aje kwangu. Ndani anasema kwamba mito na chemichemi ya maji ya uzima yatatoka wapi? Ndani yake. Lakini ni mpaka mtu aje kwa Yesu. Yaani huwezi kumpokea Roho Mtakatifu bila kuja kwa nani? Biblia inasemaje? Kwa kwamba Roho Mtakatifu ni kwa wale wanayemtaka na wenye kiu. Roho Mtakatifu hawezi kwenda kwa mtu asiyemtaka. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anakwenda, anapewa watu wenye kiu ya kumtaka Roho Mtakatifu. Ukiwa na kiu, kama una kiu ya maji utakunywa? Utakunywa kweli? Hivyo utataka maji ya nini sasa? Hauna kiu, utayahitaji maji kweli? Hayana kazi. Lakini ukiwa na kiu, si utayataka maji? Tukitoka hapa sasa hivi joto limeanza. Tukitoka hapa sasa hivi mwingine ataingia dukani atakunywa maji, mwingine anakunywa soda, anaondoa nini? Kiu. Lakini asiyokuwa na kiu, hata kama ana hela, hana kiu, anaenda kuyatafuta maji ya nini? Kwa Biblia inasema Roho Mtakatifu, Yesu alisema ni kwa wale wenye kiu waje kwa Yesu wayapate maji ya uzima. Kwa Roho Mtakatifu ni kwa wale wanayemtaka, ni kwa wale wanayehitaji. Kwa hiyo watampokea. Hata leo wenye kiu watajazwa leo. Na leo ni siku ya Pentekoste duniani, na leo Wapentekoste wote, wale Wapentekoste, watu wenye pesa zao, hata na Tanzania nafikiri wameenda. Unajua sisi tunapata shida kwa sababu hatuna pesa. Finland wamekusanyika mataifa yote duniani. Leo wanamwadhimisha Roho Mtakatifu. Wanataka kuamsha moto wa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu alishaondoka ndani ya mioyo ya watu.
Ni watu wachache ambao yupo, na ndio maana huu moto umepungua, makanisa tumepungua. Sisi tulipookoka hatukuwa hivi. Nguvu ya Mungu ilikuwa inafanya kazi. Ndio naambia juzi tunatembelewa na washirikina hapa. Inawezekana sisi hatujui. Mungu atufungulie macho. Inawezekana wanakuja hapa, wanacheza hapa, sisi hatuelewi. Kwa kuna wakati fulani niliambiwa, sio hadithi, ni kweli, miaka ya karibuni. Mzee wa kanisa mke wake ni mchawi. Wakitoka na mzee wanafikiri wako pamoja. Anaenda anapanda mlima, kumbe mama watu wanatoka, anaenda anapita na milimani, hapo ana mzee ana kivuli, anakuja kanisani. Kanisa watu wanalala. Kanisa watu hawaelewi. Yaani hata hapa sasa hivi sio mara nyingine mnaambiwa Bwana asifiwe, hamsemi amina. Unajua kuna wakati mwingine inawezekana kuna ushirikina huku ndani, tumepigwa na mkia huku ndani, hatujielewi. Sasa wameenda. Akanapita kule anakuja. Watu wakasema tumeshachoka, kanisa hili tumechoka. Ni wakati wa kumuomba Mungu. Watu wakajitoa wachache. Wakaanza kupiga magoti kulia Mungu. Mungu tupe macho tuone. Mungu tupe macho tuone. Siku ya siku ikafika, yule mama mzee wa kanisa, watu hao wakamuona live. Kule anakaa ni kama kivuli, lakini wakamuona hapa yeye anacheza, hana nguo, anacheza na mkia, anawafanyia hivi. Anakwenda kwa mchungaji, naye mchungaji naye akapigwa kipofu, fanyia macho namna hii. Sasa watu wakasema, Mungu sasa tunataka live. Tumeona sisi tunataka wafungue na kanisa wale waombaji sasa. Jamani, waombaji hapa mko wangapi? Inua mikono. Mnaniombea mimi kama mchungaji. Jamani, mseme kweli, Yesu naye ajue kweli. Sio ya kuniombea tu unaenda kulala unasema, mchungaji Mungu msaidie mchungaji, muombe na muombea kwa jina la Yesu. Yaani unafunga na kuomba, unapiga magoti, unasema leo nafunga kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Inua mikono juu. Ni kweli mnaniombea? Wangapi? Wengine wananiombea wakati wanaenda kulala na asubuhi wanapoamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na hawa wakasema, mchungaji, Mungu msaidie mchungaji. Tunataka kanisa tuwe na waombaji wale ambao hata mimi siwajui. Bwana asifiwe sana. Mwombe mchungaji, mfungue macho. Mchungaji naye kafunguliwa. Washirika fungua macho. Angalia hivi. Mzee wa kanisa naye kafunguliwa macho, angalia hivi, kapiga pressure chini. Pressure chini. Wakasema tumemkamata. Bwana tusaidie sana. Tangu wakati huo ile kanisa likafunguliwa. Na kilichofanya ni nini? Nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi. Vitu vya namna hiyo haviwezekani. Tumesoma hapa alikuwepo mchawi, si ndio? Akataka kununua nguvu ya nini? Karama ya Roho Mtakatifu. Akaona ile miujiza aliyokuwa anaifanya haifanani na miujiza waliofanya wakina Petro. Akaona watu wanajazwa wananena kwa lugha. Akasema hii ni kitu gani? Mbona muujiza wangu hauwezekani? Kwa Roho Mtakatifu ni kwa wale tu wanayemtaka. Haleluya. Lakini Biblia inasema, naomba usome sura ya Matendo 5:32. Tunaenda kuomba sasa. Matendo 5:32. 5:32.
Biblia inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Ndio. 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 Anasema sisi ni mashahidi. Roho Mtakatifu ni kwa wale wanayemtii. Roho Mtakatifu ni kwa wale wanayemtii. Ndiye wanampokea. Ndiye wanampokea. Ndiye wanayepewa Roho Mtakatifu. Wale wanayemtii. Wanamtii Roho Mtakatifu, wanalitii neno la Mungu, wanatii mambo ya kimungu, hawachanganyi mambo ya Mungu na Mambo mengine ya dunia. Hao wanampokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Matendo 15:9. Matendo 15:9.
Biblia inasema wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Imeishia hapo.
Ndio.
Kusafishwa. Kusafishwa kwa maana nyingine ni kufanyaje? Kutakaswa. Biblia tumesoma neno la Mungu ni kwa wale waliosafishwa mioyo yao, kwamba Roho Mtakatifu anawapata au anaingia ndani ya watu, wanapewa watu ambao mioyo yao ni safi, mioyo yao imesafishwa, mioyo yao imetakaswa, iko safi. Roho Mtakatifu anaingia, Roho Mtakatifu anatenda kazi. Sikiliza nikwambie, kwa nini nimesema kwamba mara kwamba jamani tumeshuka. Kwa nini tumeshuka? Roho Mtakatifu akiondoka tunashuka. Hata kama tunakuwa na wachache wanapambana na nguvu, ile nguvu inamezwa na wale wengi ambao nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka. Sasa ni wakati leo, sasa siku hii sasa tunakwenda kupokea Roho Mtakatifu, lakini uwe na kiu, umtake Roho Mtakatifu, uachilie moyo wako, ufungue moyo wako, uwe na shauku ya kumpata Roho Mtakatifu. Yuko hapa. Roho Mtakatifu anafanya kazi hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa, anaenda kubadilisha maisha yako, anaenda kubadilisha huduma yako. Kila kitu ambacho kimepungua kinaenda kujazwa. Nguvu ya Mungu iliyopungua inaenda kuongezwa. Uwepo wa Mungu unaenda kuongezwa. Unajua, sikiliza nikwambie, unaweza ukafanya huduma lakini unafikiri unafanya huduma, lakini unafanya chini ya kiwango, maana Roho Mtakatifu amepungua. Inawezekana Roho Mtakatifu hayupo. Unaweza ukafanya huduma kwa sababu umezoea kufanya. Unaweza ukafanya huduma kwa sababu unajua kufanya hivyo, lakini nakwambia yuko Roho wa Mungu leo, kama vile watu walioko Sweden na Finland, wachungaji na watu wengine wenye uwezo wa kifedha zao wamekusanyika Finland leo. Leo hii hapa wanaendelea kumwazimisha Roho Mtakatifu. Ndani ya wiki hii yote ya Pentekoste wako huko, hata Watanzania wako huko, inawezekana hata wa FPCT wako huko, maaskofu wetu wengine wako huko, wanaenda kuwasha moto wa Roho Mtakatifu. Unajua, sikiliza, mara ya kwanza baada ya kanisa kupungua, baada ya kanisa Roho Mtakatifu alipoondoka miaka ya ilianzia miaka ya 100 wakati baada ya Kristo, ikaenda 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 hivyo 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 hivyo, ilikuja ikatokea mwaka wa 1900 kule Marekani wanaita Azusa, mji wa Azusa. Roho Mtakatifu walipomuomba Mungu huko, watumishi wa Mungu na watu walipokusanyika, akalipuka, injili ikaendelea tukaipata mpaka Tanzania. Hata leo walioko Finland tunawaombea moto wa Mungu kalipuke huko, na hata hapa kwetu tunaomba moto wa Mungu kalipuke. Bwana Yesu asifiwe. Tukafanya huduma katika viwango vya juu. Nikawa namwambia Bwana, alikuwa akiimba huyu, akiimba huyu, unajazwa Roho Mtakatifu kabla bado, lakini kuna moto unashuka, nguvu inashuka. Nakwambia hivi, inawezekana nguvu nyingine, unajua nguvu ya Mungu ikishuka kuna nguvu nyingine iko ndani. Haleluya. Tunaenda kuomba Mungu. Naomba usimame. Nimesema leo sihubiri, tunataka tujazwe. Tunakwenda kujazwa. Tunakwenda kujazwa. Sema tunaenda kujazwa. Tunaenda kujazwa Roho Mtakatifu.
Naenda kujazwa
Sema Roho Mtakatifu njoo kwangu.
Roho Mtakatifu ndio kwangu.
Takasa maisha yangu.
Takasa maisha, takasa maisha, takasa maisha.
Takasa maisha yangu. Takasa maisha yangu. Roho Mtakatifu njoo kwangu.
Roho Mtakatifu
Oh, risha rababababababa.
Maisha yangu, vita za maisha yangu, Roho Mtakatifu, vita
Risha rabo shikaramata rabo. Risha karabababababa. Naomba tutulie, naomba tutulie. Naomba mashemasi watu wasitoke. Tunataka tujaze. Iko nguvu inatembea hapa. Haleluya. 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 Hebu inua mikono yako juu. Naona hata waimbaji hamji, acha sasa tusiimbe. Tusiimbe, tunataka tujazwe sasa. Haleluya. Nataka mashemasi wote tunataka tujazwe hapa. Mashemasi, watu wa mashemasi, njoni hapa. Leo tunajazwa kwa tofauti. Tunaanza na madhabahuni. Mimi nimejazwa. Niko hapa ninafurika. Sijasema hujajazwa, tunataka tujazwe zaidi. Haleluya. Inua mikono yako, Roho yuko hapa. Anza kuomba. Mashemasi tunataka si viongozi hapa. Tunalazimisha Roho Mtakatifu hapa. Risha rabababa. Risho rika na ramarabosikara. Ritiko basiki ni bikora. Shuka Roho Mtakatifu. Inua mikono yako huko. Roho anatembea hata huko. Roho anatembea hata huko. Yuko Roho Mtakatifu huko. Anatenda kazi huko. Inua mikono yako. Anza kuomba na wewe. Tunataka hapo viongozi wetu. Tujaze, tujaze, tujaze. Risha rabababababa. Tunaanza na wahudumu wetu. Risha ndarabo kibibisarabo. Rika na anza kule, usiangalie huko. Omba, omba, funga macho, omba. Roho Mtakatifu anatembea. Pokea risha rabababababa. Rika ndarabo sikarabo. Rika rabashakarabo. Rika ndarabo kandarabo. Pokea, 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 pokea. Roho Mtakatifu yuko hapo. Yuko hapo. Pokea, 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 pokea. Risha rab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 a. Rika ndarababababa. Pokea, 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 pokea. Risha rababababababa. Rika ndaramaso ribisiko rabo. Rika rabo sika rabo. Pokea, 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 pokea. Yuko Roho anatembea. Pokea, pokea, pokea. Risha rabababababa. Rika rabababababa. Risha rabababa. Pokea, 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 pokea. Risha rabo sirabo. Rika rabababababa. Pokea, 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 pokea. Risha rababababa. Rika rabo sirabo. Rika rababababa. Pokea, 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 pokea nguvu. Pokea. Roho Mtakatifu shuka. Rira baba baba. Risha rabo sikarabo. Rika rababababa. Risha rabo. Rika rababababa. Risha rababababa. Kandarabo. Pokea, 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 pokea. Pokea. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, iko nguvu inatembea. Risha rabababa. Risha naomba kwaya, kwaya, kwaya. Yerusalemu naomba hapa. Yerusalemu, Yerusalemu kimbia mara moja. Njoo mbele, njoo mbele hapa. Endeleeni kunena, endeleeni kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Risha rabababa. Rikanda rabo sikarabo. Riba sanda rabo. Rika rabababa. Risha rababa. Naomba hapa karibu, karibu, karibu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Roho Mtakatifu yuko hapa. Pokea risha rababa. Pokea risha rabo. Rika rababa. Risha rababa. Waimbaji, waimbaji, naomba. Risha rababa. Hiyo. Omba, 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 omba. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Oh, Mungu yuko hapa. Achilia, achilia, achilia moyo wako. Risha rababa. Pokea, pokea, pokea. Risha rababa. Pokea, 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 pokea. Rika rababa. Vijana waimbaji wa vijana, njoo, njoo, njoo hapa. Risha rababa. Pokea, pokea. Anza kuomba, anza kuomba. Risha rababa. Risha rababa. Risha rababa. Rima rabo sika rababa. Pokea. Pokea. Risha rabo. Rika rababa. Pokea, pokea nguvu. Pokea, pokea Roho, fungua moyo wako. Roho yuko hapa. Pokea, Roho yuko hapa.
Risarabababa, risarabosikarabo, ribababababa, risandarabosikarabo, risarabababa, rikandarabosikarabo. Praise, praise, naiomba hapa. Anza kuomba, omba, omba, omba. Achia moyo wako, Roho wa Mungu anatembea. Achia moyo wako, Roho wa Mungu anatembea. Achia moyo wako, Roho wa Mungu anatembea. Omba, omba, omba huko, omba, omba. Omba, omba, omba huko. Omba, Roho wa Mungu yupo. Roho wa Mungu anatembea. Risarababababa. Risarokiribisara. Pokea, pokea, pokea. Pokea uwepo wa Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea kwa damu ya Yesu. Risarababa. Rikandarabo sikarabo. Risandarabo sikarabo. Risarababababa. Rikandarabo. Risarabababababa. Risandarabo sikarabo. Risarabo sikarabababa. Rikandarabo sikarabo. Ribabababa. Rikandarabatarabo. Pokea, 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 pokea. Anza kuadhimisha. Pokea nguvu, pokea Roho wa Mungu. Roho wa Mungu yuko hapa. Risandarabo, rikarababababa, kandarabo shika. Katika jina la Yesu. Roho wa Mungu tembea, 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 tembea, pokea, pokea, pokea. Oh, rikarababababa. Risarabo shika. Achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako. Roho yuko hapa, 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 Roho yuko hapa. Risarabo sikarabo, yamatarabo sikarabo. Mwambie Mungu, sema na roho wako, sema na roho wako, paza sauti yako, achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako. Yule pale anatembea, pale anapokea, pokea, pokea. Yule pale anapokea. Oh, inua mikono yako juu. Roho yuko hapa, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Roho ya Mungu yuko hapa. Risarabababa. Pokea, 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 pokea nguvu ya Mungu, pokea roho wa Mungu, pokea kwa jina la Yesu. Risarabababa, rikandarabosikarabo, ribabababa, yakarasakararoria, yamantore bisikiribo, bibabo bisikiribaba, labikona marabusika. Pokea. Omba, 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 omba. Omba, paza sauti yako, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako. Roho wa Mungu anatembea, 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 Roho wa Mungu anatembea. Risha rabababababa, risha rori basikarabo, yamasaka rabo sikaya, riboko ribisindi ribisakarabo, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Risha rababababababa, yamasha rabo sikarabo. Pokea, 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 pokea. Hallelujah. Risha rabo, rika raba shakarabo, risha rabo sikarabo, yamasaka rabo siyabo, rika rabo sikandarabo, rika raba shakarabo, risha raba shakarabo, risha rabo sikandarabo. Hallelujah. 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 Pokea. Pokea, achia moyo wako. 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 Hallelujah. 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 Omba. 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 Risha Yamasharababa. Rikarabo sikandarabo. Risharabo sikandarabo. Omba, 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 omba. Omba. Omba, azimisha Roho Mtakatifu. Azimisha Roho Mtakatifu. Azimisha nguvu ya Roho Mtakatifu. Azimisha nguvu ya Roho Mtakatifu.
Omba, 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 omba. Roho wa Mungu anatembea, Roho wa Mungu anatembea. Ni kwa ajili ya moyo wako, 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 ni kwa ajili ya moyo wako. Achilia moyo wako. Risha rabo karabo, rima rabo sikarabo, rima sarabo sikarabo, katika jina la Yesu. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako. Roho Mtakatifu anatembea, yuko hapo anapenya, yuko hapo anakuja, yuko hapo Roho Mtakatifu anashuka, anashuka, anashuka ndani yako, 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 Risa baba, anashuka ndani yako, anashuka ndani mwako, anashuka ndani yako. Roho wa Mungu yuko, Roho wa Mungu yuko hapo, Roho wa Mungu yuko hapo, Roho wa Mungu yuko hapo. Pokea, pokea. Risharaba yakarabo shikarabo yamashanda rabo siribiko yakarabo sirabo rikaraba sakarabo risarabo sirabo rikaraba sakadarabo rikarabo. Pokea, omba, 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 omba. Yuko hapo Roho Mtakatifu anatembea, yuko hapo Roho Mtakatifu anatembea, yuko hapo Roho Mtakatifu anatembea, yuko hapo Roho Mtakatifu anatembea. Tembea, tembea, tembea. Fungua, fungua moyo wako. Anainua karama yako, anatembea. Karama, karama, karama zinaenda kuzaliwa, karama zinazaliwa, karama na huduma zinaenda kuzaliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huduma zinaenda kuzaliwa, karama zinaenda kuzaliwa katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Yuko Roho anatembea, yuko Roho anatembea, yuko Roho anatembea, yuko Roho anatembea. Hallelujah. Hallelujah. Yuko Roho anatembea, yuko Roho anatembea, yuko Roho anatembea, yuko Roho anatembea. Achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako. Hallelujah. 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 Oh, Risha Bravo. Risha Bravo. Risha Bravo. Risha Bravo. Hallelujah. Risha Bravo. Katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Rikarabo sikarabo. Risha Bravo sikarabo. Katika jina la